Pokeaje wewe?
Matokeo yote tumeyapokea kama alivyokuwa, huwezi kuyapinga matokeo ya football.
Tambulishe baba.
Kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kutoa sare. Simba Sports tumeweza kupoteza mchezo kwa goli 1-0 dhidi ya mahasimu wetu Young Africans, mchezo wa 4 mfululizo. Msimu uliopita ametufunga mechi 2 goli 5, akaja kutufunga 2-1. Tumekuja Gawisani goli 1-0, umekuja leo wametufunga goli 1-0. Simba Sports ni kweli tunateseka na tunaumia toka moyoni kwetu kufungwa na mpinzani wetu au mtani wetu wa jadi mechi 4 mfululizo, lakini hatuvunjiki moyo kuisupport timu yetu popote inapokuwepo, popote inapokwenda, wakati wote na muda wote. Lakini tu nachoweza kusema viongozi wa Simba wasijisahau sana. Tumesajili timu yenye quality hali ya juu, wachezaji wenye uwezo, tumechukua ma MVP kila nchi, lakini sasa kilichobakia ni quality ya wao viongozi kupambana. Young Africans kiquality saizi tumewazidi, wanapotuzidi Yanga saizi firigisu na mambo yetu ya Kiswahili, lakini kiwezo Yanga saizi hawatuwezi. Wachezaji wao wengi
Wanawazidi kwenye mambo ya Kiswahili yapi hapo?
ya wenyewe Mswahili, najua Mswahili. Yanga saizi wanageuza sana mechi uwanjani, hawategemei uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Yanga technical benchi lao ndio ufundi au kamati yao ya utendaji. Kamati yao ya Yanga ya utendaji mpaka naiogopa saizi.
Unaogopa kwa namna gani?
Kamati yao ya utendaji ya Yanga kama inakusema wewe dakika 2 mtu peke yako, ile ndio wanaioga mabilionea ya watu. Lakini kama kiumbe wewe mmoja peke yake, kamati ya Yanga inakusimamia peke yao tu, wewe peke yako, basi dakika 3 uchukui, unakauka muda huo huo, kutokana na quality yao la benchi lao la ufundi ilivyokuwepo. Yanga wana hatari kwenye utendaji, ndipo walipobakia kwenye kutua Simba hapo kwenye benchi yao la ufundi wa utendaji na mdomo kwenye firigisu. Ukisikia mpaka sasa takriban ya timu 3, 4, 5 au 7 zote zinavaa nembo ya JSM, ndio mdhamini wao. Yeye ndo anakaa nao kwenye mipango hivi hivi hivi, tunafanyaje msimu uko hivi uko hivi uko hivi. Kwa Yanga sasa walipotuzidi kwenye firigisu na kwenye mipango mingine, sio quality ya uwanjani. Quality ya uwanjani Simba tuna quality ya hali ya juu. Kwa viongozi wetu wasijisahau, wajue Yanga wanapotuzidi ni sehemu gani.